Mtazamaji, stori kubwa ambayo inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Inasemekana kwamba Raila Amolo Odinga bado ni mgonjwa sana, mtazamaji wangu, na hata kuna hizi picha za Lee Funeral ambazo zina trend, ambazo zinazidi kuwapea wasiwasi wafuasi wa Raila Amolo Odinga kujiuliza ni nini kinaendelea, kwa sababu naona kwamba kuna picha zinazidi kutrend kutoka Lee Funeral Home ambazo zinaonesha, mtazamaji wangu, security ikiwa tight pale, na inaonekana kama kuna mtu anaingizwa ama mtu ambaye anatolewa, lakini hizi ni picha ambazo zinaleta tension kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Wafuasi wa baba Raila Amolo Odinga wanajiuliza ni nini kinaendelea, kwa sababu wanaona tu Lee Funeral ina trend, wanaona Raila Odinga anaambiwa quick recovery, wanaona Raila Odinga anasemekana kwamba kwa hali mbaya kabisa ya ugonjwa, na hatujasikia mpaka sasa hivi kutoka kwa mtu wa karibu kabisa na Raila Odinga akizungumza na kutuambia kwamba ni nini kinaendelea na Raila Amolo Odinga, ni chakula aliyekewa kitu ama ni nini kimemkuta baba Raila Amolo Odinga. Kwenye hii video nataka tuangalie kwa undani tena zaidi ni nini kinaendelea kati ya ugonjwa ama ni nini kinaendelea na Raila Amolo Odinga, kwa sababu wafuasi wa Raila Odinga ni wengi sana ambao wako confused, hawajui ni nini kinaendelea, wanaona tu quick recovery Raila Odinga, wanaona tu Raila Odinga ako kwa critical condition na hawajui ni nini kinaendelea. Mtazamaji wangu, nataka kwenye hii video tuingie ndani kabisa tuangalie ni nini kinasababisha Raila Amolo Odinga kuweza kutrend na ni kwa nini Raila Odinga anaonekana nini Lee Funeral inaonekana ikiwa trending katika mitandao ya kijamii sana sana pale X. So kabla sijakuchezea na nikuoneshe kwa undani tena zaidi what is happening, mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu utazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji, na namba ya mzazi wake in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, tuingie ndani. Na tukiangalia mtazamaji wangu, naona kwamba kuna watu wengi sana katika mitandao wanapost tu Raila Amolo Odinga quick recovery, wengine wanasema kwamba Raila Odinga amewekewa sumu kwenye chakula, wengine wanaongea mambo mengi, lakini zote ni rumors. Hakuna yule ambaye ana uhakika na kile ambacho anakizungumza. Kwa sababu hizi zote ni story ambazo zimeanzishwa katika mitandao ya kijamii. Na juzi Raila Odinga alijaribu kupost kupitia ukurasa wake wa kijamii wa X pamoja na Facebook picha zake ili angalau kujaribu kupunguza hiyo tension na hiyo rumors, lakini bado haijatulia. Kwanza ndio imeongezeka zaidi kwa sababu wanasema kwamba baba Raila Amolo Odinga yuko kwa condition mbaya sana na yuko hospitalini, na mtazamaji wangu anahitaji maombi ya Wakenya. So ukiangalia hata watu kama Maafrika huko ambao ni bloggers wakubwa hapa nchini Kenya, na ni watu ambao wamekuwa wakizungumza mambo ambayo sio ya kuchukulia poa, kwa sababu hata wakati wa Chebukati alikuwa anatupa update kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Akatuambia Chebukati kwamba alikufa brain kitambo, na vitu zote ambazo alikuwa anazizungumza zikaja kutokea. Amesema jana, Mafrika huko amesema jana Raila Odinga kweli ni mgonjwa sana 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 sana.
Lakini anasema kwamba Raila Odinga yuko hospitalini na watu wengine wengi, kuna watu wengi sana ambao wanasema kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Na ukiangalia mtazamaji wangu, hizi ndio videos za Raila Odinga ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Hata jana niliona Lee Funeral ilikuwa ina trend, na mtazamaji wangu, hizi ndio video za Raila Odinga ambazo zilikuwa zina trend wakati alikuwa anazungumzia kuhusu kwamba kusema kwamba ODM itasimamisha mtu mwaka wa 2027. Hiyo ndio ilikuwa speech ya mwisho ya Raila Odinga kuzungumza akisema kwamba hakuna mtu amesema kwamba ODM haitasimamisha mtu mwaka wa 2027. Kwanza sijui kama kwanza itazame kwa sababu ninaona ina trend, sijui ni kwa nini ina trend. Maybe ina trend kwa sababu inaonekana kwamba Raila Odinga hapo alikuwa anamaanisha kwamba 2027 hawezi akamsupport William Samoei Ruto, watasimamisha mtu kama ODM. Hebu tazama.
And I've said, as has been said by Dr. Oscar Otele there, I told you, stand for what is right for the party and look at what we have signed. And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes. Finally, first, I want to thank Mbadi for bringing out some of the issues. Like he talked about selling some assets. Kenya Pipeline Corporation. The pipeline is underground from Mombasa through here. Even if you sell it, where is somebody taking it to? It remains very much an asset of Kia. It is just there on the ground. So somebody want to buy it, buy it.
So mtazamaji, hiyo ndiyo speech ya mwisho ya Raila Odinga, na kutoka hiyo siku hajawahi kuzungumza tena, na ndio maana watu wanasema, rumors zinasema kwamba Raila Odinga ni mgonjwa sana na yuko hospitalini, na ndio maana hajakuwa akijitokeza. Na ni jambo ambalo somehow ina make sense kwa sababu Raila Odinga hatujamzoea kuweza kutulia vile ametulia sasa hivi. Nimekuambia juzi kulikuwa na mkutano wa ama kulikuwa na sherehe ya ODM upande wa Kisii, Gusii Stadium, walikuwa wanasherehekea miaka 20 ya ODM na hatukuona Raila Odinga. Na ukiangalia, ukijua vizuri, Raila Odinga ni mtu ambaye anapenda Kisii sana, ni mtu ambaye anampenda deputy party leader wa ODM Simba Arati ambaye ni governor, na angeweza kukosa kuhudhuria hiyo mkutano kama angekuwa sawa. Hapo ndio watu wakaanza kususpect kwamba huenda ikawa baba Raila Amolo Odinga hasikii poa. Na kutoka hiyo siku, mtazamaji wangu, Raila Odinga hajaonekana tena. Juzi kulikuwa na ile mazishi ambayo ilikuwa huko Migori, hajaonekana. So watu wakaanza kususpect kwamba huenda ikawa baba Raila Amolo Odinga yuko mahali pabaya, yuko vibaya, asikii poa na mambo kama hayo, na hizo story ndio zina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii as we speak right now, mtazamaji wangu, kwamba Raila Odinga asikii poa. Lakini tunaona kwamba watu wa familia na watu wa karibu na Raila Odinga watajitokeza na kutuambia ukweli ni nini kinaendelea, Raila Odinga ni nini kimemkuta, kama ni mgonjwa amefanya nini, kama ni chakula amewekewa chitu, ama ni ugonjwa tu wa kawaida, kwa sababu nilikwambia ukifikisha umri wa miaka 80 na kwenda mbele, basi mwili wako huo unapata magonjwa tofauti tofauti. So sometimes unaweza ukapata kwamba tu unaenda kufanyiwa check up, sometimes unapata kwamba kuna kaugonjwa fulani tu kamekulemea kidogo kwa sababu ya umri kusonga na mambo kama hayo. Lakini kwa yote tunamwombea kama Raila Odinga ni mgonjwa, basi aweze kupata uponyaji wa haraka kabisa, kwa sababu ni mzee ambaye amepigania Kenya kwa muda mrefu. Hiyo hatuwezi tukakataa, licha ya kuwa amekuja kudisappoint Gen Z hapo nyuma kidogo wakati alijoin serikali ya William Ruto, lakini ni mzee ambaye amepigania Kenya, amekula tear gas akipigania Wakenya kwa muda mrefu sana, na tunafaa kumpa heshima yake. So Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa,